Alisema kwamba kalamu hushinda upanga. Kalamu hushinda upanga. Katika karne ya sasa, msikilizaji, tunatumia elimu wala hatutumii nguvu za mwili katika kufanya maendeleo ama kujiendeleza kimaisha. Na tunasema kwamba kila siku jaribu kupata hekima na busara, manake ukitumia nguvu za mwili kujinufaisha katika maisha ya sasa, utakuwa unajiumiza. Karibuni sana watazamaji katika somo la leo. Hivi leo tutakuwa tunaangalia kile kitabu cha Kigogo. Leo tunaangalia swali ambalo utalipata na alama 20 katika mtihani wako. Na swali la leo litakuwa onyesha uhusiano uliopo baina ya wahusika na maudhui katika tamthilia, ama ni vipi wahusika wametumika katika kujenga maudhui ya tamthilia. Kama ni wakati wa kwanza kutazama video zetu, chukua sekunde chache, bonyeza subscribe hapo chini, alama ya kengele, na tutashukuru sana. Kwa hivyo tunaangalia jinsi ambavyo wahusika wametumika ama vile wanahusiana na jinsi ambavyo wametumika kujenga maudhui. Tunaangalia Tunu. Tunu ni kielelezo cha vijana wazalendo wanaopigania haki za jamii yao wakiwa na Sudi. Ni kijana mwenye msimamo thabiti, anakataa kuolewa na Ngao, ukoo unaowanyanyasa. Ni kielelezo cha ujasiri, anamkabili Majoka bila uoga katika kutetea haki za Wanasagamoyo. Ni mwenye huruma, anawahurumia watoto wa Sudi, anawapendekeza wapelekwe kwa mamake. Anaendeleza maudhui ya uadilifu. Yeye hapendi ulevi, hajihusishi kimapenzi na Sudi licha ya kwamba walikuwa wanakaa kwa muda mrefu ama walikuwa wanashida pamoja. Ni kijana mwenye bidii, anasoma kwa bidii na kufaulu katika shahada ya uzamili ya kisheria. Tunu ni mwenye msamaha, mwishowe waliridhiana na Mama Pima ambaye alimuomba msamaha. Katika mwisho wa kitabu utapata kwamba walisameheana ama waliridhiana. Anatumika kuonya umma dhidi ya kuchagua viongozi wafisadi. Anaonyesha uzalendo. Anatumika kuwasuta viongozi wasio na maono. Anaonyesha watu wenye busara na anapinga wazo la Majoka la kuwatenganisha wakati ambapo walifika pale ofisini. Kwa hivyo huu ndio uhusiano uliopo baina ya wahusika. Ni vipi wahusika wanahusiana na ni vipi wale wahusika wametumika kujenga maudhui katika kile kitabu. Ukiandika haya ambayo nimekueleza hapa, utakuwa umeandika vizuri na utakuwa utapata alama zote. Kama hujajisajili, ni wakati wako tunakuuliza ujisajili. Manake hapa tumekuwekea video ambazo zitakusaidia katika kufanya marudio ya haraka. Wakati ambapo unataka kufanya marudio kwa haraka sana, rejelea chaneli hii na utaweza kunufaika. Tumefika katikati ya somo letu na tunakuuliza kama hujajisajili, jisajili sasa hivi.
Awamu ya pili, na tunaangalia lile swali ambalo ulikuwa umeambiwa, onyesha uhusiano uliopo baina ya wahusika na jinsi ambavyo wametumika kujenga, jinsi ambavyo wametumika kujenga maudhui, jinsi ambavyo mwandishi amewatumia kujenga maudhui ya kitabu. Na tulikuwa tunaangalia Tunu na tukaonyesha katika awamu ya kwanza, tukaonyesha jinsi ambavyo ametumika katika kujenga maudhui ya kitabu na uhusiano wake na wahusika wengine. Hayo yote tumeeleza pale. Wakati huu ama katika awamu hii tunamwangalia Majoka. Ni vipi Majoka ana uhusiano na wahusika wengine na ni vipi ametumika na mwandishi katika kujenga maudhui ya kitabu. Na tunasema kwamba Majoka ni kiongozi dhalimu, anamuua Jabali, kumjeruhi Tunu na kumfungia Ashua. Kwa hivyo uhusiano wake sio mzuri hapa na wahusika wengine. Alafu kuna maudhui ya udhalimu na uongozi mbaya. Pili, ni kiongozi mwenye bezo, anamwambia Ashua alimkataa akawa ombaomba, ama alimkataa kisha akawa maskini. Kwa hivyo ule ni uongozi mbaya. Kuna maudhui ya ndoa na kuna maudhui ya kazi. Kuna kauli inayofuata, hadhamini wanyonge, anamuita Sudi Zebe na wanasagamoyo wajinga. Kwa hivyo hapa kuna uongozi mbaya, kuna maudhui ya kutowajibika na kuna maudhui ya ubabadume. Kuna kauli inayofuata, ni kiongozi anayewatisha raia kwa sababu alimtishia Tunu wakati ambapo aliongoza maandamano. Kwa hivyo kuna maudhui ya maandamano, kuna maudhui ya uongozi mbaya. Ni kiongozi mnafiki kwa sababu Husda ni mkewe ila ampendi. Majoka anapenda Ashua. Kwa hivyo kuna maudhui ya uzinifu na kuna maudhui ya uongozi mbaya. Kauli inayofuata, hajali wengine, anatumia cheo chake kujinufaisha mwenyewe na utapata kwamba ananyakua ardhi. Kwa hivyo hajali wengine, uhusiano wake ni mbaya hapa. Hawajali wanasagamoyo, anajinufaisha yeye mwenyewe. Maudhui ya uongozi mbaya, maudhui ya unyanyasaji na maudhui ya ukosefu wa haki. Kuna kauli inayofuata, anaendeleza maudhui ya uzinifu licha ya kwamba ana mke anamtamani Ashua. Ile inaonyesha kuna uzinifu, maudhui ya uzinifu. Uhusiano wake na wahusika wengine kama Ashua hapa ni mbaya. Kuna kauli inayofuata, hadhamini wanawake. Anasema kwamba wanawake ni wanawake tu, anamkemea mkewe. Kwa hivyo utapata kwamba huyu katika uhusiano wake wa kifamilia ama uhusiano wake na bibi yake ni mbaya. Alafu anatumika kukuza maudhui ya ndoa hapa. Ametumika kuonyesha kwamba kuwadhalilisha ama udhalilishaji wa wanawake. Ile ndio maudhui tunayapata hapa. Na pia anatumika kuonyesha kwamba hawadhamini wanawake. Katika hii kauli ambayo tumesema hadhamini wanawake, na kuna pia maudhui ya ubabadume, kwa sababu yeye anaona kwamba wanaume ndio walio na uwezo kuliko wanawake, na yeye anawadhalilisha wanawake, anadhalilisha Ashua, anadhalilisha mkewe Husda. Tumefika mwisho wa somo hili na tunakuuliza msikilizaji, kama hujajisajili, jisajili sasa. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.